Na wanaume au walio bora mama ni wa kumwomba Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yaani piga goti kabisa, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nataka unipe mwanaume aliye bora, sio bora mwanaume.
Sana sana sana. Naam, hiyo kwa dunia ya sasa ni kweli sana, mwenye kheri, mwenye baraka na amina.
Mimi nataka mwanaume aliye bora. Mwenyezi Mungu, naomba uniletee mwanaume mwenye mahela mama. Nikisema sema amen mama. Mama, namuomba Mwenyezi Mungu aniletee mwanaume mwenye hela mimi.
Amina, amina, amina.
Nataka mwanaume mwenye marenji.
Zimwagike saizi hapa, zimwagike. Yani kama kuna gari moja niliona linamwaga mahela mle kwenye Instagram, kasema hili alianguki kwenye nyumba yangu.
Amina, amina mama, amina. Nataka mwanaume mwenye mahaba, Mwenyezi Mungu nipatie.
Amina, amina ya rabbil alamin.
Nataka mwanaume mwenye macho mazuri. Nataka mwanaume mwenye tabasamu zuri.
Amina kama ya paka. Amina, amina.
Nataka mwanaume mfuko umenona, mwenye dimples.
Mwenye dimples. Amina. Eh.
Nataka mwanaume mwenye mahela mengi.
Wacha we ya dunia nzima.
Nataka mwanaume atakaye ni spoil mama. Nataka mwanaume anipeleke vacation Dubai, London, wapi.
Amina. Eh, we.
Mwenyezi Mungu ya Arab niletee mwanaume wa namna hiyo.
Amina ya rabbil alamin. Zamani kuna bibi mmoja alianguka bwana.
Mm.
Alivyoanguka akaangukia, yani alianguka akachafuka chafuka.
Mm.
Huyo bibi alikuwa anapenda uzungu uzungu. Alafu watu wakamshika akainuka akasema, "Eh, umeanguka."
Mm.
Akasema, "Ah, nashukuru Mungu nimeanguka kizungu sikuanguka Kiswahili." Umeona eh?
Yeah.
Anasema alianguka kizungu hajaanguka Kiswahili. Kwa hiyo mtu ukisema kitu unajiombea kitu kizuri, inasaidia sana, inasaidia sana.
Mm. Jinenee leo mema. Mm. Mi namwomba Mwenyezi Mungu wewe mwanaume anipe watoto ya Rabi.
Mm, ndiyo.
Tuka watoto wawili.
Amina ya rabbil alamin.
Yaani nataka Mwenyezi Mungu anipe mwanaume yani awe ananidekeza mama, mshwiti mshwiti, mcute mcute.
Eh? Awe mshwiti shwiti hivi. Eh, babigam babigam awe.
Anidekeze dekeze kama mtoto.
Kwa kweli.
Mm.
Ah, dua unaambiwa, Waswahili wanasema muombee mtoto wako dua njema.
Mm. Mami apenda kudeka
Yaani dua njema, hata wewe mwenyewe jitabirie mambo mema.
kabisa. Lavidavi.